Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunakuuliza, je, vijana wananufaika vipi na sanaa ya uonyeshaji? Na je, vijana wenyewe wanapata kipi na wanapata changamoto gani wanapojaribu kuimarisha maisha yao, hasa wale wanaoishi katika mitaa ya mabanda? Kuna juhudi za kila aina ambazo zimechukuliwa kuhakikisha kwamba wananyanyuliwa na wao waweze kuwa na maisha mazuri, waweze kukimu mahitaji yao ya kila siku na waweze kuachana na masuala ya uhalifu, masuala ya vurugu katika jamii, na pia walinde mazingira, kwani mazingira ndiyo rasilimali yetu, ndiyo utajiri wetu, maana bila mazingira salama hatuwezi kuendelea kokote. Leo basi katika swala zima hili la Ana kwa Ana wamejiunga nasi vijana ambao wao ni wasanii wa uonyeshaji, yani wao ni models. Hawa basi vijana hao wako tayari kuonyesha ni kipi hasa wanachokifanya katika maisha yao na inakuwaje mpaka mtu anaweza kushiriki katika fani hii na kisha baada ya hapo akatumia fani hii kama ajira kuweza kupata pesa, kuweza kukidhi mahitaji yake na pia kuimarisha hali ya jamii zao kwa njia moja au nyingine. Baada ya muda usio mrefu, basi utaweza kuwaona hao vijana ambao wao ni wasanii wa uonyeshaji wa mitindo. Usiondoke.
My name calling all night. I can pull the wool while I'm being polite. Like, darling, calling all night. I can be a bull while I'm being polite. Like, oh me, oh me, oh my. I know many women wanna be in my life. Like, oh me, oh me, oh my. Why can't every woman end up being my wife? Even if she go away, even if she go away, even if she go away, even if she go away. I'm a classic man. You can be mean when you look this clean. I'm a classic man. Calling on me like a young OG. I'm a classic man. Your knees get met by the street, elegant, old-fashioned man. Yeah, baby, I'm a classic man. I burn through the hood like war. When everybody feeling so cold, I cool like that King Cole. And niggas get a bit of my glow. I got charm like a leprechaun, motherfucker. Now y'all fucking with the wrong motherfucker. Cheap be like a dumb motherfucker. And we don't live by the law, motherfucker. Even if she go away, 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 I'm a classic man. You can be mean when you look this clean. I'm a classic man. Calling on me like a young OG. I'm a classic man. Your knees get met by the street, elegant, old-fashioned man. Yeah, baby, I'm a classic man.
I burn through the gate like whoa, and everybody getting we know. Love life, living like gold, and niggas wanna get in my glow. I got mad love for my crew, motherfucker. I'm the man who you, motherfucker. Shine bright like a Jew, motherfucker. Even under fire, I'm cool, motherfucker. Even when she go away, even when she go away, even when she go away, even when she go away.
I'm a classic man. You can be
Na mtazamaji, basi kama unavyoona hao ni wasanii wa uonyeshaji wa mitindo, vijana hao wake kwa waume ambao wamejiunga nasi hapa studio leo ili waweze kukuonyesha kwamba vijana wanaweza kunyanyua maisha yao, wanaweza kubadili maisha yao, na sanaa ya uonyesho wa mitindo ikatumika kama chanzo cha ajira na kitega uchumi. Kama unavyoona ni wataalam wamefunzwa na wakahitimu. Karibu basi kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo, na ili kuweza kupata maelezo kamili, ufafanuzi, upate kujua hasa hii sanaa ya uonyesho wa mitindo ni kitu gani, amejiunga nasi hapa studio Erica Muthoni. Erica Muthoni yeye ni msimamizi wa shirika moja, kampuni moja inayohusika na masuala haya ya kutoa mafunzo ya uonyeshaji wa mitindo. Erica, karibu.
Asante sana Thelma.
Naam. Umehisi vipi ulipowaona wale vijana wako wakifanya catwalk?
Oh, nimefurahi sana kuona vile ambavyo wanavyotembea, wameelewa vizuri na nikikumbuka pale vile walipokuwa walipoanza, nafurahi sana kuona wamefika hapo.
Ehe. Mhm. Mhm. Aha, walianzia wapi?
Sivyo. Tulianza na kuwatafuta kwanza kama Finest 254 Model Management ambao ni agency inayo deal na wanamitindo, na tulipowatafuta tuliwapata, na tulipowapata tulianza Kuwafanyia ile training ya kuweza kutembea on the runway and also other training as well.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Sasa mtu akitaka kujiunga na hii 254 Fitness 254 Modeling anafanyaje? Kijana afanye nini? Akutafutie wapi?
Akitaka kuingia Finest 254 Model Management, kama anataka kuwa mwanamtindo, anaweza kutupata katika Facebook Finest 254 Model Management, ama pia Instagram Finest 254 Models. Tunakuwa na auditions ambazo ni tunawaita, tunaona kwamba kama tunaweza fanya kazi nao, na kuna vitengo mbalimbali vya modeling, kuna commercial, kuna runway, kuna fashion. Kwa hivyo wanaweza wakaingia yoyote.
Sasa hawa walioko hapa na sisi leo, wao ni wa kitengo kipi?
Ndivyo. Au ni runway models. Umeona kama kuna wale ambao wako na the height, wale ambao ni warefu au wanafanya runway ama high fashion. Kuna wengine pia wanafanya commercial ambayo ni wale ambao wanajua kupiga picha vizuri sana, picha wanakaa vizuri mbele ya kamera and all, au ndio watakuwa commercial models. And then pia kuna wale fitness models. Fitness ni wale ambao wamezoea maneno ya gym, na pia bado kuna bikini na lingerie. Yeah.
Naam, sasa tumezungumzia kwamba mtu akitaka kujiunga akutafute kupitia mitandao.
Ya kupitia mitandao atatupata hapo.
Aha.
Ndivyo.
Kitu gani chengine mtu anahitaji kuwa nacho ndio aweze kuwa model?
Kuweza kuwa model ni kuna the physical appearances ambazo hizo ndio ya maumbile yako.
Maumbile yako.
Kama we ni mrefu utakuwa kwa high fashion. Kama you do not have the height unaweza enda kwa commercial modeling. Na pia kuna just mi unapenda ku deal na passion kwa sababu ukiangalia vizuri hauwezi fanya anything kama hauna the passion. So pia niko na models ambao wako 5'3 and they are very very good in commercial modeling kwa sababu ni kitu yani ni kipawa ambao wamepatiwa na wanajitolea kabisa ili waweze kufaulu. Ndivyo.
Naam. Ulisema mmeanzia mbali na hawa vijana.
Ndivyo.
Uliwapata katika mazingira gani mkianza?
Tukianza nao, wale wengi wametoka kutoka jimbo tofauti tofauti. Kuna wale ambao wametoka jimbo, kuna Bungoma, kuna wale wametoka Kisumu, kuna wa Nairobi, kuna wa Meru, Tharaka Nithi, na tulifanya auditions pale ambapo unaenda katika hilo jimbo, unaita auditions ambao model wanajitokeza, then unaona wale ambao unaweza, ya wale ambao wanaweza.
Wanaweza. Naam.
Ndivyo.
Mna mradi maalum huu wa Miss Ghetto.
Si ndivyo?
Tueleze zaidi kuhusiana na mradi wa Miss Ghetto.
Sivyo. Mr. and Miss Ghetto ni initiative ambayo ilianzishwa na MYAP Kenya, Meru Youth Arts Program, pamoja na Finest 254 Models, na tunataka kutafuta ambassadors. We want to empower the ghetto child. Na tutakuwa tunaenda katika kila jimbo, tunatafuta an ambassador, alafu tutakuwa na Mr. and Miss Ghetto Kenya. Hapo ndipo ambapo tutapata the main ambassadors.
Sasa ina maana Miss Ghetto Kenya, huyu Miss Ghetto, Mr. Ghetto anatokea wapi? Kwenye ghetto?
Si lazima akuwe ametoka kwenye ghetto.
Aha.
Bora awe ni ambassador, anaweza kusimamia, kwa sababu tuko na miradi tofauti. Tunataka kushughulika na, kama vile ulivyosema, kuna violence, kuna drug and substance abuse, kuna mambo kama child rights, kuna insecurity. Hivyo vyote tunataka kushughulikia na tunataka ambassadors ambao wata champion for that. Hivyo tutaenda kila ghetto tukitafuta the ambassadors, alafu tuwe pia na the final event in February at KICC, which now we are going to crown the Mr. and Miss Ghetto Kenya, ambao sasa tutakuwa tunafanya kazi nao katika kuendeleza miradi zetu. Ndivyo.
Sasa katika mashindano yaliyopita ya mwaka 2013 mambo yalikwendaje?
Mr. and Miss Ghetto ilianzia jimbo la Meru pale ambapo kulikuwa na Rukia, msichana anaitwa Rukia ndiye aliyeshinda na alipata kufanya kazi na jimbo la Meru, na tunasema ya kwamba tunajivunia kwa sababu hiyo initiative imeleta improvements. Kuna Nasizu mmoja ambaye alikuwa katika Churchill Live, he was discovered during the Mr. and Miss Ghetto 2013. Pia bado Rukia amepata kufanya pamoja na jimbo la Meru kama nilivyosema, na wameweza kutengeneza an ICT center katika mjini Social Hall. Hiyo ni Mr. and Miss Ghetto initiative. Na pia bado tumepatia hilo jimbo the pathway to be able to reach the ghetto child. Na hao ambassadors, they are advocates. Wanasaidia katika Wanasaidia the boy and girl child living in the slum areas. Yes.
Naam, basi mambo ni kama hapo, kama unavyosikia anavyoeleza Erica kwamba juhudi zao ni zaidi zaidi kujaribu kuhakikisha kwamba kijana anaishi katika mitaa mabanda naye anapata nuru, anapata mwanga, anapata njia na upenyo ili aweze kubadili maisha yake, kwani bila kubadilika sasa kizazi kijacho nacho pia kitaangamia katika maovu ya jamii. Maovu yenyewe ni kama vile kutumia dawa za kulevya, mihadarati, kadhalika upotovu wa nidhamu, mmomonyoko wa maadili. Yote haya yanaweza kuepukika ikiwa vijana wataweza kupewa nafasi na upenyo wa kuingia katika nyanja na mkondo ambao ni wa sawa. Tupate basi kuwaona tena wale vijana wa kuonyesha mitindo, ndipo tuendelee na mazungumzo. Usiondoke. Na watakuja baada ya muda usiokuwa mrefu. Vijana hao wako tayari, wanajiandaa kidogo tu, wamehitaji, wameomba muda kidogo tu ili tuweze kuendelea na mazungumzo, kisha wakiwa tayari sasa wataweza kuendelea na mitindo, wataweza kuendelea na maonyesho. Naam, Erica, tukiendelea na mazungumzo yetu, wewe ni kijana mdogo, sikuoni kama umri wako ni mwingi sana. Kitu gani kilikusukuma wewe ukasema nataka kufanya hiki?
Na wana mitindo ni modeling ni kitu ambao nilipenda kufanya na nimekuwa nikifanya like for the past 7 years and it is my passion and it is my drive. Na hiyo ndio ilinisukuma nikapata kufungua Finest 254 Model Management ili pia niweze kupatia vijana wengine the chance ya kunurture their talent. Ndivyo, na pia kuweza kupata something out of that.
Aha.
Yes.
Wazazi wako wanachukulia vipi kwamba unapenda hii uonyeshaji wa mitindo?
Wana ni support sana, hata najua wananiangalia saizi, they are my main encouragement. Na mamangu anapenda sana nikifanya kwa sababu anajua ni kitu ambacho napenda kufanya, na pia bado ameona the good side of it. Yeah, amepata kuona.
Umesomea hii sanaa ya uonyeshaji wa mitindo?
Hapa la, la, nimefanya shahada la elimu chuo kikuu cha Chuka na nimesomea Kiswahili na jiografia.
La.
Ndivyo. Yeah.
Sasa vipi ukaona sitaki kufundisha elimu masomo ya darasani, unataka kufundisha mambo ya kuonyesha sanaa ya mitindo?
Nilipenda sana wanamitindo kwa sababu nilianza wanamitindo katika campus. Nilikuwa the Miss Campus Tharaka Nithi na Miss Campus Chuka University, na toka hapo sikuangalia tena nyuma, nilienda kuenda kwa sababu ni kitu ambacho napenda kufanya na napenda kuona youths wakipata kutumia talanta zao ili waweze kujikimu kimaisha. Ndivyo.
Naam. Sasa vijana wengine ungewaambiaje wakitaka kubadilisha maisha yao, kwamba ndio wewe ni kijana bado ni mdogo, umri bado mdogo, umemaliza chuo kikuu lakini unatafuta ajira, lakini wewe umeweza kujiundia ajira yako mwenyewe, unaweza kuambiaje?
Ndivyo. Naweza kuwaambia ya kwamba talanta ni kitu muhimu sana na naamini ya kwamba kila mtu amepatiwa talanta na Mungu, na ni vizuri ukipata kujua nini ambacho umeitiwa ama ile talanta yako na uweze kuifanya, najua inaweza kukupatia ajira. Kwa hivyo naweza kuwahimiza sana wasi rely on maybe education pekee, wasi rely on the course they have done, just look for them to look inside. Na kama wakiona wako na labda talanta ya kuimba, labda wako na talanta ya wanamitindo, labda wako na talanta ya kudensi, waipursue and they are going to make it.
Swala la nidhamu, kipi kinachomwezesha kijana kuweza kufanikiwa katika sanaa hii ya uonyeshaji wa mitindo?
Oh, ukitaka kufanikiwa katika sanaa ya wanamitindo, lazima uwe na patience, uweze kuwa na uvumilivu na uweze ku work very hard.
Uvumilivu.
Ndivyo, kwa sababu ukiona wanavyotembea, hiyo wame take a long time before wafike hapo, imebidi wamefanya training vizuri ili wakaweza kuelewa, na kwa hivyo you need the patience and very very hard work. Yes.
Kwa mfano kama wamejifunza kwa muda gani? Hiyo training imechukua muda gani?
Wamejifunza kwa muda wa miezi 3. Ndivyo, wamejifunza kwa muda wa miezi 3, wengine kwa muda wa miezi 2, lakini yote kwa kila wikendi tunakutana kila wikendi ili tuweze kufanya mafunzo, kwa sababu tunasema ya kwamba elimu ama kusoma ama ukipata kuelewa kitu lazima ukifanye na ukifanye kwa uradidi ili uweze kukielewa vizuri. Ndivyo.
Kuna wale ambao wataogopa, labda sina Pesa kulipa ndio nifunzwe katika Finest 254 modeling.
Finest 254 Modeling Management, we are very, very different. Tukiona kwamba uko na the talent and it's something that you want to pursue, tuwa tunakuchukua na we work with you as you are. Hata kama labda kuna uwezi kuwa na kupata pesa ya kulipa the trainers papo hapo, we always find a way. Yes.
Naam.
Kwa sababu tuna focus on you, tuna focus on the talent, tuna focus on kuendeleza talanta yako, kwa sababu sisi wote tuko hapa kuhakikisha ya kwamba kijana atapata kupata ajira kupitia talanta yake. Ndivyo.
Naam. Kuna swala la ushirikiano. Je, serikali za kaunti zimewasaidia vipi kuhakikisha kwamba juhudi hizi zinasogea mbele na zinakubalika katika jamii?
Ndivyo. Katika Mr. and Miss Ghetto Initiative, nashukuru sana kwa sababu jimbo la Meru, jimbo la Nakuru, kuna Kiambu, kuna Kirinyaga, Embu, Murang'a, Tharaka Nithi, Mombasa, Bungoma na Taita Taveta. Hizo ni jimbo ambazo tunafanya kazi, zimekubali. Tuko na kampuni tofauti, tuko na watu ambao wametoka jimbo hizo na tunashirikiana nao katika the Mr. and Miss Ghetto Initiative. Kwa hivyo kuna kampuni tofauti na pia kuna the county government ambayo the different jimbo, serikali ya jimbo ndivyo pia hao tunafanya pamoja nao.
Kila serikali ya kaunti.
Kuna wengine ambao wamekubali and on top of that pia tuko na Jua Kali ambaye alikuwa aje kama our ambassador. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha kwamba Calif Record will be on board. Ndivyo.
Naam. Na wanaunga mkono vipi? Pengine wanawapa nafasi vipi? Pengine wanawapa mahali muweze kufanyia mashindano.
Ndivyo, ya kuna wale ambao wanapatiana, kwa sababu hivi ndivyo tutakuwa tunafanya. Tutakuwa tunaenda katika jimbo, tunafanya the auditions, tukiweza kupata wale wanamitindo ambao wanataka kushiriki, tunawachukua, wanafanya the competitions and then tunawapeleka for the final Mr. and Miss Ghetto in Nairobi. Hivyo kuna wale ambao kuna kampuni ambazo zimekuja zikatupatia mahali pa kutrain, kuna kampuni zingine ambazo zimetupatia hela ili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba the Mr. and Miss Ghetto Initiative is a success. Na tuna our wish ni kupata hata kampuni zaidi ili tuweze kusaidia the ghetto child tukiwa pamoja. Ndivyo.
Na mkienda kwa wazazi ambao wanaishi katika mitaa hii ya mabanda na mkiwaeleza mpango wenu na mradi huu, wanawapokea vipi?
Ndivyo. Wanapokea sana, wanapokea vizuri kwa sababu wanaona ni mradi ambao unawaangalia, yani unataka kuhakikisha ya kwamba tutabadilisha maisha yao na kuwapatia maisha mema. Na tukiangalia katika Meru, ile slum ambao walifanya Mr. and Miss Ghetto, ni watu ambao walifurahia sana hiyo Mr. na Miss Ghetto na ile maendeleo ambao waliopata kutokana na hiyo initiative. Hivyo wale wengi wana support the initiative na wanajitokeza kabisa. Kuna models wengi sana ambao wanashinda, wanatuandikia, wanatupigia simu, wanasema nataka kushiriki na tunawaambia tutakuja. Ndivyo.
Naam. Na vipi maisha yamebadilika katika kijiji kile cha mtaa wa mabanda? Maisha yamebadilika vipi? Wewe unaona mabadiliko yapi tangu wale wajiunge na nyinyi?
Tangu wa Meru County wamepata mabadiliko mengi kwa sababu kama nilivyosema kuna Mjini Social Hall ambayo ilijengwa kutokana na the Mr. and Miss Ghetto Initiative, the ICT Center. Hapo the ghetto child walipata kufanya kompyuta, na unajua ya kwamba elimu ni kitu muhimu sana na ni vizuri sana tulipata kuwapatia hiyo chance ya kuweza kusoma kompyuta ya ili waweze kujiendeleza na kujikimu kimaisha.
Naam.
Ndivyo. Alafu pia kuna Rukia na kuna Nasizu mmoja ambaye hata he's one of us, alikuwa kwa Churchill Show kama nilivyosema, and he's a very very big beneficiary kwa sababu tulipata kumdiscover during the Mr. and Miss Ghetto Initiative. Kwa hivyo tunataka kudiscover even more youths, tunataka kuenda huko nje tuweze kuona wale ambao wako na talanta tofauti, tuweze kuwadiscover wale ambao ni wana mitindo, tuweze kuwachukua na tufanye kazi nao katika our projects. Ndivyo.
Naam, kabla ya kufika mwisho wa Ana kwa Ana kwa siku ya leo, tutapata kuwaona tena vijana wale ambao ni wasanii wa uonyeshaji wa mitindo, watatuonyesha tena kidogo taaluma yao kabla ya kufika ukingoni, na wewe upate kuelewa hasa tunafanya kitu gani kwa siku ya leo.
My name, calling all night. I can pull the wool while I'm being polite. Like, darling, calling all night. I can be a bull while I'm being polite. Like, oh me, oh me, oh my. I know many women wanna be in my life. Like, oh me, oh me, oh my. Why can't every woman end up being my wife? Even if she go away, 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 I'ma Man. Calling on me like a young OG, I'm a classic man. Your knees get met by the street, elegant, old-fashioned man. Yeah, baby, I'm a classic man. I burn through the hood like whoa. When everybody feeling so cold, I cool like that King Cole. And niggas get a bit of my glow. I got charm like a leprechaun, motherfucker. Now y'all fucking with the wrong motherfucker. Cheap be like a dumb motherfucker. And we don't live by the law, motherfucker. Even if she go away, even if she go